Kazi ya uokoaji imeendelea kufuatia kuvunjika kwa daraja la barabara la mwendokasi huko kaskazini mwa Italia katika mji wa Genoa na kusababisha vifo vya watu wapatao 35. Picha ya video inaonyesha upande mmoja wa mnara uliosababisha daraja hilo kuanguka kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya. Sauti ya kuomba msaada kutoka kwa watu wanaosadikiwa kunaswa katika mabaki ya daraja hilo zimesikika usiku kucha. Takriban magari 30 yalianguka katika upande wa mtaro wa maji machafu. Wafanyakazi wa dharura wanajaribu kuwatafuta watu walioanguka na magari yao, huku wakiwa wanasaidiana na mbwa wenye utaalamu wa kunusa. Waziri wa usafirishaji Danilo Toninelli ameliongelea janga hilo kuwa kubwa zaidi nchini Italia, na Ufaransa nayo imeahidi kushirikiana pamoja na Italia katika janga hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameandika ujumbe wa pole katika ukurasa wake wa Twitter kwa Wataliano na Wafaransa pia. Majira ya saa 5:30 wakati mvua kubwa ikinyesha, polisi ilitoa ripoti juu ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha, na muda huo huo ndipo nilipoona mwanga uliokuwa ukimulika katika daraja, na mara baada ya daraja hilo likaanza kushuka chini, shuhuda alieleza. Shuhuda mwingine alieleza kwamba tulisikia mungurumo mkubwa na mwanzoni tulidhani kuwa ni radi ambayo ipo karibu yetu. Naibu waziri wa usafirishaji wa nchi hiyo Edoardo Rixi amesema idadi ya vifo ni 35, lakini wanatarajia kuwa na vifo hivyo vinaweza kuongezeka. Daraja hilo ambalo lilijengwa tangu mnamo mwaka 1960 lilikuwa linahudumia Wataliano na Wafaransa, ni miongoni mwa daraja 10 nchini humo. Serikali ya Italia hivi karibuni iliahidi kuongeza kiwango cha uwekezaji katika miundombinu. Mnamo mwaka 2006 taifa hilo lilitumia zaidi ya euro bilioni 14 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, lakini mnamo mwaka 2010 kiasi hicho cha fedha kilipungua euro bilioni 4 kwa mujibu wa shirikisho la uchumi la maendeleo, Economic Cooperation Development. Endelea kufuatilia mkasa huo kupitia hapa hapa KTV TZ Online.